Kwenye piga beti sio lazima ubeti timu inashinda. Kwenye piga beti una uwezo wa kubeti mpaka offside. Offside zitakuwa ngapi? Piga beti una uwezo wa kubeti mpaka kurusha. Piga beti una uwezo wa kubeti kati ya Yanga na nani na KMC ni nani ataanza mpira. Hivi umeona jinsi ilivyo? Hawa ndio piga beti. Hawa ndio piga beti. So who will kick the game? Who will kick the match? Zipo kwenye piga beti, au sio bwana? Una uwezo kubeti kona kwamba hii game ya Yanga na KMC kona zitakuwa labda kuanzia 8 kuendelea, au kona hazitofika 8, si ndio hivyo? So kuna watu wanajua kubeti, lazima ubeti win draw win. Hapana, una uwezo wa kubeti over 2.5 under, over 2.5 goli zifike 3 na kuendelea, under 2.5 goli zisifike 3, wafungane 1-0, mechi imeisha, afe KMC, au sio bwana? So ndani ya piga beti kuna fursa nyingi, kuna option nyingi sana za kubeti. Ni wewe tu kufungua, unaweza ukakuta timu moja ina option mpaka 700 za kubeti, option 700 za kubeti. Kwa ni wewe unachagua ubeti kitu gani ndani ya piga bet. So that is the best company in Tanzania. Na mimi kwa sababu nipo, nitakuwa kila siku kila wiki nawaambieni vitu vipya kutoka Piga Bet, au sio bwana? Tofauti na makampuni mengine. Tunaelewana jamani? Kupitia Piga Bet pia kuna kitu kinaitwa body to body. Maana yake ni nini? Wewe ukiwa na akaunti ya Piga Bet na mwanao akiwa na akaunti ya Piga Bet, hauna haja ya kutumia simu yako kumrushia hela. Una uwezo wa kumhamishia hela kutoka kwenye akaunti ya Piga Bet kwenda kwenye akaunti nyingine ya Piga Bet. Nyewe wenyewe kwa wenyewe, yani Piga Bet kwa Piga Bet mko connected. Kwa unaweza ukahamisha fedha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, au sio bwana, kupitia akaunti yako ya Piga Bet, Piga Bet account. Maswali matatu ya mwisho.
Baba Levo, Baba Levo, hongera kwanza kwa hatua uliopita.
Asante.
Swali langu linasema hivi, Wakazi, msanii wa rapa, msanii wa Bongo Flava hip hop, alisema kwamba kuna wasanii wale, baadhi ya wasanii wakubwa wanajuana na wasanii ambao wanatumia hiyo fursa kuwakejeli wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Tukiendelea hivyo hatutafika mbali, kwani wale marafiki wa karibu wa wasanii wakubwa wanawakejeli wasanii wengine kwa jitihada zao. Hilo lilikuwa kama umelengwa pia na wewe Blue Chawa, unatumia hiyo platform yako ama ukubwa wako ukaribu na msanii mkubwa kumkejeli jitihada za msanii mwingine. Hatutafika mbali. What's your view, your point on that?
Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vilaini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Nikwambie tu wazi. Kama Diamond aliingia kwenye tuzo, watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a piga bet. Sasa bwana. Yeah. All in all, nadhani tumeelewana. Nilikuwa nataka nipate picha ya pamoja ambayo itaonesha piga bet, ambayo nataka mwende mkaposti kwenye nani zenu kama nini cover. Mimi nikwambie tu wazi kwa lugha ya kawaida tu, mimi nilishasema tangu mwanzo, kama watu ambao tulifanya nao interview mwanzoni walikuwepo waliona. Tangu mwanzo niliwaambia mtu yoyote anayeshindana na Diamond Platnumz, kila siku zinavyozidi kwenda atazidi kuonekana mweu, kwa sababu Diamond atafanya vitu unapinga, anafanya, unapinga, anafanya, unapinga, mpaka watu wanakuona sasa wewe unachuki. Kwa mfano ile saa Diamond Platnumz amenunua karibia milioni 69, sawa, ambao ukichanganya, kwa sababu saa kama zile unalipa ushuru ujue, ukichanganya na ushuru na kila kitu ni 73, au sio bwana? Mwijaku anatembelea gari ya milioni 11 na ni mkopo, hana kadi, au sio bwana? Sasa huwezi kuna mimi nishaambia ni msioge mnamsikiza Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye alipata ajali kichwa kikapasuka akashonwa kichwa. Mtu ashai kushonwa kichwa bado mnamwamini. Bado maswali matatu ya mwisho. Lakini kingine.